Karibu Tuzo Online.
Klabu ya Simba kwa sasa ipo kwenye kipindi kigumu kweli kweli, hasa ya kuwa na matokeo ambayo si ya kuridhisha kwa mashabiki kutokana na kiwango ambacho timu hiyo imekuwa inakionyesha. Siyo mara ya kwanza, misimu miwili nyuma pia wamekuwa wakianza hivi vibaya, lakini baadaye gari likiwaka mambo yanakuwa tofauti na ambavyo wengi walitarajia. Tunajua kwamba Simba kwa hivi sasa ipo chini ya kocha Thierry Hitimana ambaye huyu ni kocha wa muda tu akirithi mikoba hiyo kutoka kwa Didier Gomes ambaye huyu aliamua kujiuzuru kutokana na matokeo ya Simba katika klabu bingwa barani Afrika. Sasa mabosi wa Simba wameamua kuwa wajanja baada ya kuangalia rekodi zao kwa misimu minne mifululizo na ishu za makocha kutoka Ulaya. Sasa wameamua kubadilika na kuwapigia hesabu wale wanaotoka Afrika, lakini wakapewa mchongo na kocha wa Al Ahly kwa hivi sasa Pitso Mosimane, moja ya makocha ambao wana mafanikio makubwa kweli kweli barani Afrika. Mosimane ambaye aliwahi kuifundisha na kuipa mafanikio Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, baada ya kusikia Simba imeachana na kocha Didier Gomes, akaamua kuwapigia simu na kuwapa jina la kocha ambaye atafaa kuinoa klabu ya Simba. Simba ipo katika mchakato wa kutafuta kocha mpya na kuziba nafasi ya kocha Didier Gomes ambaye ameondoka hivi karibuni baada ya kushindwa kuipeleka timu hiyo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jopo maalum linalosimamia mchakato wa kupata kocha mpya limepokea wasifu ama CV za makocha kibao wanaotoka maeneo mbalimbali na wengi wakiwa ni wazungu huku wa Afrika wakiwa ni wachache mpaka hivi sasa. Mwanaspoti limepata taarifa kutoka ndani ya jopo linalosimamia mchakato huo kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ambaye kwa hivi sasa ana umri wa miaka 34 ndiye anapewa nafasi kubwa ya kuchukua nafasi hiyo katika klabu ya Simba, ikiwa ni pendekezo la kocha kutoka Al Ahly Pitso Mosimane ambaye amewahi kufanya naye kazi kocha huyo. Kiongozi wa juu na mwenye maamuzi ya ndani Simba alisema walipokea simu kutoka kwa kocha mkubwa Afrika Al Ahly ya Misri Pitso Mosimane na kuwapatia Mokwena na kuwaelekeza atawafaa katika mahitaji yao, ingawa mchakato utaamua nani aje kumrithi Didier Gomes. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipoulizwa alisema katika orodha ya makocha walionayo wengi ni wazungu, ila wao wanataka kocha wa Kiafrika anayejua utamaduni wa soka la Afrika pamoja na kukuza soka la Afrika. Suala la kocha halihitaji kukurupuka, kwani tunaweza kumpata mwenye wasifu mkubwa lakini akashindwa kutibu matatizo yaliyopo katika kikosi cha Simba na shida ikabaki pale pale, alisema Barbara, na kuongeza kuwa kama atakuwa Mokwena au mwingine hilo litajulikana ndani ya muda mfupi, lakini malengo ya club ni kumpata kocha kutoka Afrika na si mzungu kama aliyetoka. Barbara alifafanua, tunaweza kumpata kocha wa Afrika ambaye tunamhitaji na wasifu wake usiwe mkubwa na akaweza kuisaidia timu kufikia malengo, kwani atakuwa na kiu ya mafanikio na tutadumu naye kwa muda mrefu. Angalia klabu kama Chelsea, wakati wanamchukua Thomas Tuchel, wengi hawakuwa na imani naye, ila baada ya muda mfupi ameifanya timu kucheza vizuri na kushinda ubingwa wa Ulaya. Kwa misimu minne mfululizo, Simba imekuwa na makocha kutoka Ulaya: Patrick Aussems, Pierre Lechantre, Sven Vandenbroeck na Gomes, na misimu yote imebeba mataji ya ligi kuu bara.
Mara ya mwisho Simba kunolewa na kocha mkuu wa Kiafrika ilikuwa ni kipindi ikiwa na Joseph Omog, kocha huyu kutoka Kameruni ambaye kwa hivi sasa anakinoa kikosi cha Mtibwa Sugar. Mokwena amekuwa msaidizi wa Mamelodi, Orlando Pirates na Chippa United ambako hakudumu akaondoka. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba kwa hivi sasa, ikiwa na connection ya kocha wa Al Ahly akitaka kumpeleka mtu wake katika klabu ya Simba. Je, nani kurithi mikoba katika klabu ya Simba? Ni jambo la kusubiri na kuona atakayekuja katika klabu hiyo. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi. Hii ni Tuzo Online.